Kwa kuhani ambaye amekataa maarifa. Unapokataa maarifa inamaanisha yako, lakini huyatilii maanani. Alafu Mungu anasema kwa sababu watu wanaangamizwa kwa sababu wewe kuhani au wewe mtu wa Mungu umekataa elimu ile ambayo Paulo anamwambia Timotheo, jitahidi kuwa umekubalika mbele zake Mungu. Siku moja nikafundisha wachungaji, nikawa naambia ya kwamba hicho kifungu kinasema maneno mazito, nikakiunganisha na Hosea. Kumbe hata kama ulitokewa na maono ya namna gani, hata kama ulikuwa mahali fulani ukasema Bwana, kama umeniita kweli nipe ishara, na Mungu akakufanyia ishara, lakini kama utakataa kutulia uelimisho ya rohoni, Mungu atakukataa. Yaani Mungu hafanyi kazi na viongozi ambao hawana ufahamu wake. Amen. Ndio Paulo anasema jitahidi uone umekubalika kwa Mungu. Alafu anaeleza unakubalikaje. Study. Soma. Kwa sababu usipokuwa kiongozi ambaye una elimu ya kimungu, wale walio chini yako wataangamia. Na ndiposa leo kuna Wakristo wengi ambao wanaharibiwa na wahubiri wa uongo kwa sababu wako chini ya wachungaji wengine ambao wamekataa ufahamu na kuwa na wakati wa kuwafundisha watu. Jeremiah 23 verse 18. Jeremiah 23. Nafanya tu utangulizi ambao Roho ameniongoza ni unene kuhusu umuhimu wa kiongozi akaweze kuwa na ukaribu wa neno la Mungu na akaweze kuwa na ukaribu na Roho Mtakatifu. Vitu viwili. Kiongozi lazima awe na ukaribu wa neno la Mungu, lazima awe na ukaribu na Roho Mtakatifu. Nikisema kiongozi namaanisha mtu yoyote kanisani ambaye kuna kundi fulani analiongoza, kama walimu wa Sunday school. Siku moja mwalimu mmoja alikuwa anafundisha CRE shule, akafundisha maneno mapotovu, na watoto wale wa chini, watoto wadogo tu wa class 2 3 wakawa wanamsikiza. Mmoja akanyosha mkono akaambia mwalimu, hiyo kifungu si kweli. Akasema, I'm your teacher, lazima nisikize. Akasema hapana, pastor wetu alituambia hivi, kifungu fulani na kifungu fulani. Ikabidi mwalimu aende akachukue hicho kifungu aangalie kama ni kweli. Alafu akaulizwa, mwaenda kanisa gani? Akasema sisi tuenda kwa Bishop Mangi. Haleluya. Niliposikia ushuhuda nilisema asante Bwana, kumbe hata watoto wadogo pia nimekuwa baraka kwao. Haleluya. Nataka uone Mungu analalamika tena. Maana ni nani aliyesimama katika baraza la Bwana hata akalifahamu neno lake na kulisikia? Na ni nani aliyetia moyoni neno langu na kulisikia? Angalia verse 22. Lakini kama wangalisimama katika baraza yangu, ndipo wangaliwasikizisha watu wangu maneno yangu. Narudia hapo. Lakini kama wangalisimama katika baraza yangu, ndipo wangaliwasikizisha watu wangu maneno yangu, na kuwageuza waziache njia zao mbaya na uovu wa matendo yao. Lakini kama leadership, kwa sababu naona wengi hapa ni viongozi, tuko hapa. Naona Mungu anatudai tuwe na muda mwingi naye ili atupatie the Rhema word, si ndio? Atupatie neno la sasa. Kama jana tulipata neno la sasa, na hivi asubuhi tumepata neno la sasa. Mimi nashukuru kwa vile Roho anaongoza hii kongamano, kwa sababu ukiangalia trend ya jana na leo, hawa wote, nakumbuka wakati apostle aliniambia nataka uje uwe mmoja wa wale watakaofundisha, nikamwambia wengine ni kina nani? Akasema sina. Hivyo ndivyo aliniambia. Akasema sina, wewe ndio utakuwa ukizungumza, na kama atakuja basi ni Bwana. Si unaona vile inafanyika?
Hapa nataka tukaweze kuelewa ya kwamba mimi na wewe, uwe ni mwalimu wa Sunday school, uwe ni mwalimu wa praise team, whatever, bora tu ni kiongozi, uwe ni mchungaji, ni assistant pastor, nataka tuelewe kwamba sehemu yetu kubwa ni ya kupokea kutoka kwa Bwana na kupeana. Na hatuwezi kupokea kama hatuna wakati naye. Inasema, lakini kama wangalisimama katika baraza yangu, ndipo wangaliwasikizisha watu wangu maneno yangu na kuwageuza waziache njia zao mbaya na uovu wa matendo yao. Sasa katika kifungu cha 28 na 29 anasema, mimi mchungaji nina vitu viwili naweza kuja navyo hapa. Naweza kuja na wishwa au na ngano. Inategemea kabla nije hapa nimekuwa wapi. Sikia kifungu cha 28 cha Yeremia 23. Nabii aliye na ndoto na aseme ndoto yake, na yeye aliye na neno langu na aseme neno langu kwa uaminifu. Vitu viwili, eh? Nabii aliye na ndoto na aseme ndoto yake, si ndoto ya Mungu. Na yeye aliye na neno langu na aseme neno langu kwa uaminifu. Makapi ni kitu gani kuliko ngano? Kwa hivyo kwanza nasema kama una maono yako yaseme. Lakini alafu Mungu anasema hayo maono yako kwa sababu si yake ni makapi. Ushawahi kuona mtoto analishwa makapi akashiba? Wishwa, haiwezekani. Halafu kifungu cha 29 nasema, je, neno langu si kama moto, asema Bwana, na kama nyundo ivunjayo mawe vipande vipande. Wapendwa, maisha yetu ni rahisi tukitembea na ushirika na Mungu. Maisha yetu hata sisi wachungaji ni rahisi tunapokuwa na muda mwingi wa kukaa uweponi mwake Bwana. Kwa sababu ufanisi wa mwokofu yoyote si kwa sababu una Mungu. Ufanisi wa mwongofu yoyote ni kwa sababu una ufahamu wa neno lake. Narudia tena. Ufanisi wa wewe mtu wa kuokoka, ufanisi wa wewe mtumishi wa Mungu, si kwa sababu Mungu amesema niko pamoja nawe, sitakuacha, sitakupungukia. Hapana. Ufanisi wako unatokana na ufahamu ulionao unapokuwa na huyu Mungu. Tunarudi tena hapo Joshua chapter 1. Twende Joshua 1. Joshua 1 kuanzia kifungu cha 5 mpaka 8 kinazungumza umuhimu wa neno la Mungu maishani mwako. Hata kama umeokoka, Roho Mungu yuko ndani yako. Hata kama uliitwa na Mungu na akakwambia sitakuacha, sitakupungukia, lakini bado ufahamu wa neno lake ndio utakupatia ushindi. Mungu anamwambia Joshua, hapata kuwa mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Sitakupungukia wala sitakuacha. Uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi hii niliyowapia baba zao ya kwamba nitawapa. Uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu. Usiache kwenda mkono wa kuume au mkono wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo. Maana ndipo, Kiswahili tunasema hiyo ni kiunganishi.
Ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Haleluya. Nasema ninaanza na nimeanza kwa maneno haya. Mungu kuna vitu vingine ametuachia sisi viongozi tufanye. Ni kuwaongoza watu katika kweli yake. Na ndiposa Hosea 4:6 anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa ufahamu. Alafu anasema wanaosababisha watu wangu waangamie ni viongozi ambao wamekataa kuchukua neno langu maishani mwao. Hatari ni kwamba Mungu anasema wakati wewe unapodharau neno lake na kusababisha watu wako wapotee, Mungu anasema hata watoto wako na mimi nitawaacha. Ndio sisi viongozi lazima tuchunge sana. Wakati mwingine tunalaani watoto wetu wenyewe kwa sababu tunakosa kusimamia kazi ya Mungu kama Mungu anavyotaka. Unakuta Mungu anasema maneno mawili. Kwanza anaambia viongozi au makuhani au watumishi wake, ukikataa kulishika neno langu, kulisoma neno langu, kukua, uthibitike katika neno langu, na uwe ni kiongozi ambaye hauwapatii Wakristo neno langu, unawapatia makapi wapotee, mimi nitakataa watoto wako. Hiyo ni kitu ambao wapendwa viongozi, na nashukuru Mungu wengi wetu hapa sasa ni wachungaji na viongozi, nataka tuchukulie kwa uzito. Na nashukuru Mungu ya kwamba tuko hapa tufundishane neno lake Mungu. Na ndiposa moyoni mwangu kila wakati napenda nikae, hata kama nitazungumza. Mimi naomba kama kuna pastor hapa akiitwa mahali kufundisha, anakaa kwa chumba mpaka atakapoambiwa saa yako uje. Tuache hiyo tabia. Hiyo tabia ni mbaya. Kama ni kongamano, Mungu anataka aseme na wewe kama vile amekutayarisha useme na watu. Mimi jana nimekula na leo nimekula. Na nashukuru Mungu sana kwa hiyo. Haleluya. Kwa hivyo fellowship. Joshua anaambiwa kama vile nilikuwa na Musa, niko na wewe. Hakuna mtu atakayesimama mbele yako, lakini ili ufanikiwe, kitabu hiki cha Torati kisiondoe kinywani mwako. Yatafakari maneno yake mchana na usiku. Na siku ya tafakari tu, fanya kama yanavyosema, ndipo utakapofanikiwa. Pale kanisani unawaambia watu kuna maombi ambayo lazima muondoe. Bwana tembea nami, Bwana onekana kwangu. Hiyo si maombi ya kufanya. Kuna kitu Mungu anataka ufanye ili awe na wewe, si maombi. Kuna mahali nataka uwe ili awe na wewe. Tutaona hiyo mambo yote, kwa sababu leo nafundisha ushirika na Mungu, fellowship with God. Katika nafasi ambayo mtumishi wa Mungu ameniheshimu na kunipatia, kuna mambo mengi kama vile aliondoka hapa amesema experience zake, labda nitagusia experience ambazo Bwana amenipatia. Wewe Mkristo, elewa hivi, hakuna maisha ya kung'ang'ana. Maisha ya kung'ang'ana yanatokana na upungufu wa ufahamu wa kiroho. Narudia tena, maisha ya kung'ang'ana yanatokana na upungufu wa ufahamu wa kiroho. Niko bado kwa introduction. Wakati mmoja tulikuwa mahali fulani kwa kongamano, na mhubiri alikuwa anasema the year of breakthrough, na akasema huu ni mwaka wa breakthrough, na nimekuja, huu ni mwaka wa breakthrough. Na alihubiri mpaka watu wakasimama, hey! Mwisho akasema njooni mbele mpake mafuta ya upako wa breakthrough. Mimi nikainuka, manake pia nimechangamka. Nilipochukua hatua tu kwenda, nikaambiwa there's nothing like a year of breakthrough. Nikakemea roho, nikasema shindwa kwa jina la Yesu.
Nilipokuwa nasonga tena nikaambiwa there is nothing like a year of breakthrough. Sasa unajua hiyo ni mafundisho, hilo neno hilo limevunja mahubiri mengi ya watu. Nikauliza why? Sauti kaniambia kuna wakati hata siku moja Roho wa Mungu hukwama. Brother, kuna siku hata siku moja Roho wa Mungu hukwama. Mbona unataka year of breakthrough? Nikasikia kitu kimenigonga pa. Unajua nahubiriwa katika watu wanaenda, mimi nikafunga break. Akaniambia mtu yoyote ambaye anataka mwaka wa upenyo ameacha kutembea kwa Roho. Nikuulize, kuna siku uzi unaweza kushona nguo, lakini ukiunganisha na sindano, na uzi ulioshikana na sindano unang'ang'ana kudunga nguo. The same way, ukitaka kuishi maisha ya viwango na viwango na viwango, shikamana na Roho Mtakatifu. Hakuna siku Roho wa Mungu hukwama. Akifika mahali ni bahari ya Sham, anasema rudi kwa ushirika. Uliza akili yake, atakwambia chukua fimbo, pasua, twende. Bwana amenifundisha vitu vingi. Ushirika na Roho wa Mungu utafuta mahubiri mengi ambayo watu wamekuwa wako nayo katika makanisa. Haleluya. Apostle, nimekuwa nachunguza mahubiri mengi ya YouTube nini. Mahubiri mengi ni motivational. Mahubiri mengi ni motivational. Lakini ukichunguza Bwana Yesu hakukuleta duniani ili utiwe moyo na watu. Anasema waniaminio mimi, miito ya maji itatoka kutoka ndani yao. Miito ya maji ni nini? Revelation knowledge. Na ndiposa unakuta kuna watu wa kuokoka ambao unaweza kuwa umetoka kufunga na kuomba mpaka wasikia una upako, ukifika kwake akakupatia neno moja likakubomoa. Anaweza kuwa ni mchungaji, anaweza kuwa ni bishop kama mimi, lakini kwa sababu hakai katika ushirika na Bwana, anakaa nje ya ushirika, maneno yake ni ya kushindwa kila siku. Halafu ukafika mahali unatembea tu, umevunjika moyo, haujui ufanyeje. Yaani ukaenda katika kahoteli ukaita kachai kadogo tu, umetulia. Halafu unamuona ndugu mwingine anakuja tu, anasema oh, ndugu Yusuf uko hapa, Bwana asifiwe sana. Halafu from nowhere anakupatia kamstari kamoja kanaleta revival. Tunatembea pamoja. Mungu hakukuita utiwe moyo. Hii motivational teachings ambazo mnazipata kwa makanisa, yeah. It's all childish. Nikuulize, Daudi pastor wake alikuwa ni nani? Na Daudi hata watu walipokuwa wanampiga vita, unakumbuka kwa wakati wa Ziklag, wakakusanyika wote wanasema tumpige kwa mawe huyu Daudi tummalize. Daudi alitafuta mhubiri wa motivation. Maandiko nasema Daudi aligeuka akamnena na Bwana, akajitia moyo katika Bwana. Bwana akamwambia nenda, nimekupatia watu. Fellowship with God.
Kile kitu ambacho kinasumbua kanisa la Kristo halina wakati na Roho Mtakatifu. Huu ni mwaka wa 4 nafundisha fellowship with God. Kwa sababu nimekuta ndio shida kubwa kuanzia wachungaji mpaka washirika. Waliokoka na wakaachana na Roho wa Mungu hapo. Apostle, mimi sitiwi moyo na watu. After all, moyo wako kwanza uko namna gani hata ndio niweke moyo? Umetoa wapi huo moyo? Sikia. Ninajua nyinyi wana theolojia mko hapa. Mmefundishwa kuhusu burnout in ministry, si ndio? Sikia hii. Mhubiri yoyote ambaye anakuwa na burnout in ministry alienda peke yake, hakuenda na Roho. There is nothing like burnout in ministry. Kuna siku moja Roho wa Mungu ali burnout, ndio wewe burnout. If you are in Christ and Christ is in you and you burn out, si ni Yesu achomeke ndio uchomeke. Katika safari ya imani, ninakufundisha. Huu ni mwaka wa 41 nikihubiri, 41 years in ministry. Na mimi nimefanya mission work sana. Nilikuwa sitaki kuja kwa matown. Nilisema Bwana, nilipokuwa Mombasa, mimi background yangu ni Pefa, pastor wangu ni Sikla pale Mombasa. Ndiye amenimenta, nimekaa naye mpaka nikitoka kwa Sikla naingia kwa huduma. Sasa tunaenda kwa viwango hapa na pale. Na katika life hii ambayo tunatembea nayo sisi watumishi wa Mungu, ni lazima tuelewe ya kwamba hauwezi hata hatua moja bila ushirika na Roho Mtakatifu. Hakuna burnout, there's nothing like burnout in ministry. Na nashukuru kwamba kabla nije nilikuwa naangalia YouTube na wasoma, na wakifika hapo watasema that's a liar. Naambia I'm not a liar. Kama Roho wa Mungu anashindwa ndio wewe utashindwa. Kama hajashindwa na wewe ni uzi umeshikamana naye, utashona kila nguo ambayo uzi unadunga. Tumefundishwa hapa na Bishop, from chokora anapenya tu. Kama ambaye angekufa amepita, kama ambaye angekufa amepita, kama ambaye mpaka leo amesimama hapa unamuonea huyu pale amefika, ni mwongozo wa Roho. Kwa hivyo huo uko hapa ni kijana, huo uko hapa ni mzee. Hili somo ushirika na Mungu ndicho kitu Mungu ametuitia. Usipoingia katika ushirika na Mungu, maisha yako ya ujana ni shida, maisha yako ya ndoa ni shida, maisha yako ya uchungaji hakuna kitu kitakuwa kizuri. Kwa sababu shetani amesema aliposhindwa na Yesu aliamua vita na wale wote wanaoliitia jina lake. Watu husema mimi sipendi vita, sina maneno ya vita. Shetani hataki umchokoze, atakuchokoza. Shetani ana vita na wewe maanake unataja jina la Yesu. Sasa ili uwe mshindi, tena zaidi ya mshindi, shirikiana na Roho Mtakatifu katika maisha yako. Roho Mtakatifu rafiki mwema. Hii ni introduction ambayo tunaiweka hapa. Nyinyi kwa nyinyi viongozi, nataka uangalie Hosea 4 verse 6, halafu uende ukasome Jeremiah 23 verse hiyo 18 mpaka 29. Inakuonyesha vile ambavyo hata mahali pengine nasema mnaibiana maneno. Nimekuwa naangalia wakati mwingi wachungaji wanaigana. Mchungaji huyu anaiga yule, mchungaji huyu anaiga yule. Nikushangaza na kitu kingine. Nimesema sitasema, lakini wacha nikiseme. Umesikia masomo ya midnight prayer? Wanasema kuanzia saa 8 mpaka saa 9 ndio mapepo yanakuja. Unaona kwa YouTube hiyo? Iko mingi sana. Nikuulize, kama Wewe umeketi na Apostle Evans, alafu mkazungumza mkasema, mnajua mwizi huja saa 9 hapa Mwatate. Sasa tulale kuanzia saa 3 mpaka saa 7. Ikifika saa 8 tuamke. Na mwizi anasikia. Atakuja saa 9. Hey. Na kama mwizi ana akili, akijua mnapanga kuanzia saa 8 ndio mtaamka, lakini saa 4 mpaka saa 7 mnang'orota. Si atangoja hiyo time? Na wachungaji wamejaza kwa YouTube from 2 p.m. If you wake up from 2 a.m., now you are a man of God. Wake up this time. Pray, break down. Those are lies in the name of Jesus. Na zimejaa kwa YouTube. Na wewe unadanganywa unaamka saa 9. Roho sasa hapa, sasa mashetani wameamka. Ngoja kwanza nigonge gonge kwanza. Maana sasa naanza. Mwizi akija kwako nyumbani, ajue mnapanga kulala kuanzia saa 4 mpaka saa 8, ndio muamke muanze kulinda kuku zenu. Maana ndio waizi huja, atakuja saa 5 ataiba. Maandiko yanasema ushirika wetu na Roho Mtakatifu ni 24/7. Dumuni katika kuomba 24/7. Kwa hivyo kama umekuwa umedownload hiyo mahubiri ya kuamka saa 8, futa. Hata kama ni mhubiri wa DDD, Dr. DDDDD, wachana na huyo. Hata hekima haikuambii ya kwamba hii ni uongo. Kama mchawi anajua saa 8 umeamka, sitakuja saa 6. Ai, hiyo ni kali hiyo. Well, I'm apostolic. Bwana ameniita nirekebishe vitu kwa sababu watu wanapotea. Ndio tunaona Mungu anamwambia Jeremiah, waambie wachungaji wanaibana maneno. Hiyo utakwenda soma mwenyewe. Mnaibana maneno. Huyu anachukua maneno ya mwingine na maneno ya mwingine, alafu mnasema Bwana ameniambia. Na kumbe ni TV asubuhi ulisikiza ukachukua huo ujumbe ukasema Bwana ameniambia. Ukisema Bwana ameniambia, pastor mmoja anasema huo ujumbe umehubiriwa na Apostle Evans asubuhi. Alafu anasema Bwana amemwambia. Hii si Bwana hiyo. Jeremiah 23 verse 18 to 32 nafikiri au 35. Inaonya sana zile tabia ambazo watumishi wa Mungu tuko nazo. Hatuna wakati na Mungu. Tuna wakati wa kusikiza YouTube, YouTube, YouTube na copy paste, copy paste, copy paste. Anasema hiyo unayohubiri ni makapi, si chakula. Ukienda huku chini katika hiyo Jeremiah, ukifika huku chini anasema maneno yenu yamekuwa mazito kwangu. Yamekuwa mazito kwake kwa nini? Kwa sababu mnasimama mbele za watu mkisema nimewatuma na sikuwatuma. Just imagine Apostle Evans, umeondoka hapa. Halafu priest mwanakuja anakwenda mpaka kwa chief. Bwana chief, nimetumwa na Apostle Evans 1 2 3 4 5, mpaka kwa sababu naheshimika hapa, chief anatetemeka, anafanya kila kitu. Alafu chief anakuona hapo kwa hoteli umekaa, anasema bwana chief, ile dada wa praise team amekuja, amefanya vile ambavyo umetaka ufanye. Vipi? Vipi? 1 2 3 4. Nasema sikumtuma. Unaona hiyo? Na sisi tunakuja hapa. Unaona tunakwenda hivi.
Raba raba shaka raba raba, hallelujah. Something big is going to happen here. The Lord has spoken to me. Raba raba raba. Kumbe ni ujumbe wa bonke wa jana uliusikiza. Na Mungu anajua wazi huo ni wizi wa hiyo mahubiri. Na unasema Bwana amenena. Ndio hapa Mungu anasema maneno yenu yamekuwa mazito kwangu. Ndio nasema mimi nimetayarisha mafundisho niko nayo, lakini kama kuna kitu Mungu anatengeza katika anga. Umuhimu wa fellowship with God. You always have the fresh word from heaven. Yaani ukiinuka hivi unazungumza na kanisa, mtu anakufuata, Apostle, huu ujumbe ulikuwa ni wangu kabisa, Bwana akubariki. Ukitaka kugeuka hivi unakuta mama anakufuata, ujumbe ulikuwa wangu, asante, nilikuwa nasikia mzigo, ulipozungumza mzigo wote umeondoka. Sema ala, huu ulikuwa wake, huu ulikuwa wake, huu ulikuwa wake, kila mmoja ulikuwa wake, kwa sababu Mungu anajua kufikisha mwanga wa jua kwa kila mmoja. Mahali fulani Bwana Mungu anasema, na siku hizo neno la Bwana lilikuwa adimu. Why? Because there were no revelations. 1 Samuel chapter 3 verse 1. Nasikia session 1 niwaambie tu umuhimu wa fellowship. Alafu tuangalia fellowship, tunafanyaje fellowship. 1 Samuel chapter 3 verse 1. Samueli wa kwanza mlango wa 3 kifungu cha kwanza. Basi mtoto Samueli akamtumikia Bwana mbele ya Eli. Na neno la Bwana lilikuwa adimu siku zile, hapakuwa na mafunuo dhahiri. Hiyo ndio shida ya kanisa la leo. Kuna tofauti ya neno lililoandikwa na kuna tofauti ya neno Roho analokupatia. Inasema kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, yatafakari na maneno yake mchana na usiku. Hicho ni kitabu. Alafu kuna neno la Bwana, two different things. Sasa hapa Eli alikuwa ana Torati ya Musa hekaluni, na Torati ya Musa ilikuwa inasomwa kila wakati, lakini hapakuweko na mafunuo ya hiyo Torati. Na leo tuna watu wengi ambao ni wanatheolojia, anakupandia maneno ya Kigiriki na ya Kiebrania, lakini ndani yake ni makapi, si chakula. Pole, ukiniona nakasirika ndivyo niko. Ndivyo niko. Kama kuna shetani wakubwa duniani ni watumishi wa Mungu ambao hawana wakati wa neno la Mungu. Piga makofi mami, nipigie makofi, mnanitia moyo. Sikia, kanisa halipotezwi na shetani. Kanisa halipotezwi na Illuminati. Mungu anasema watu wangu wanapotezwa na wachungaji wasio na mafunuo. Na leo hii wachungaji wengi sasa mahubiri yao motivational. John njoo hapa. Mimi hupenda kufanya kazi na watoto wangu. Nasikia anaanza kuwa mkali. Oh Bwana nisaidie nisiwe mkali. Wewe ni kijana wangu. Wewe ni third born. Naomba nikuulize. Tangu umezaliwa una miaka mingapi sasa? 25. Kuna siku umetiwa moyo na ndugu yako Lilian au Joab uje kwangu kwa kitu fulani. Umetiwa moyo, nenda. Kwa nini?
Najua wewe ni babangu.
Mbona wewe kila siku unatiwa moyo na maisha na babako uko naye? Jumatano kwa ibada watiwa moyo, maana yake wavunjika moyo.
Jumapili watiwa moyo, motivational messages, motivation. Kama huyu ni baba na naushirika naye, hata kama hakuna chakula twalala na yeye na twacheka twaimba sifa. Sihitaji kutiwa moyo na jirani. Ushirika na Mungu unanifanya mimi, Mungu akiingia na mimi naingia, akitoka na mimi natoka. Hata kama ni kwenye mwamba tutaingia sote, kama ni tutaingia sote. There is nothing like a year of breakthrough with the Lord. Hakuna mwaka wa breakthrough na Mungu. Kila siku mimi niko kwa breakthrough. Na sihitaji kutiwa moyo na mtu, kwa sababu miito ya maji iliyo ndani yangu inabubujika, na si kisima, ni miito. Kwa hivyo ukija karibu, ninakupatia revelation knowledge mpaka unashangaa. Ndio unakuta, unaweza kukuta mtu anapitia hali ngumu, asema twende tukamtie moyo jameni. Ukifika anawachapa chuo ninyi mpaka mnatoka mmetiwa moyo nyinyi. Shida ya kanisa ni kwamba halina ushirika na Mungu. Hebu nataka kutiwa moyo na pastor huyu, motivational. Pastor mwingine pepo anacheka tu. Mimi naomba wachungaji wenzangu, kama tumeitwa watumishi wa Mungu, let's be serious. Spend time before the Lord. Kaa mbele zake Bwana, anene na wewe ni nini anataka kuzungumza na watoto wake. Kaa hapo. Mimi naweza kukaa 3 hours, 4 hours mahali pamoja hata sijaondoka. Kwa sababu naangalia kama Yesu ulikufa kwa ajili ya hawa watu, alafu hukutuma malaika akae nao, umetafuta mtu akae nao, umefikiria nini kuhusu mtu wewe? Yaani unapatana na mtu ambaye ni mnyonge, asimame kusimamia watu ambao umekufa kwa ajili yao. Hiyo ni heshima kubwa. Yaani kama kuna mtu ambaye ni mkubwa, nimesikia apostle hapa anasema ukiona mchungaji anainuka, simama kwa sababu ana kitu kwa ajili yako. Nikasema hapo ni kweli. Hata mimi nikatubu, nikasema atakuwa anasimama. Hallelujah. So nitafundisha fellowship, ushirika na Mungu. Kwa sababu ninaona watumishi wengi wanavunjika moyo. Watumishi wengi wanashindwa. Naona Wakristo wengi wanashindwa mahali ambapo si pa kushindwa. Mimi nikiwa Pefa kule, sikutembelewa na mshirika hata mmoja kunitia moyo mpaka leo. Mashahidi hao watoto wangu. Mke wangu njoo. Mimi napenda kufanya kazi na mke wangu. Njoo, njoo. Nataka nikueleze. Huyu ni mke wangu. Bwana alinipa kama faraja yangu pia, kwa sababu yule mamake aliaga. Bwana akanipatia huyu. Simpigie makofi. Hallelujah. Hao walikuja mazishini, wakawa wanakuja watie moyo pastor amefiliwa. Mimi nikachukua microphone nikawahubiria. Mwisho wa hubiri wakanifuata wakasema, tulifikiri wakati mke wako anateremshwa kaburini utalia, badala yake ukachukua watoto wako wote ukawakumbatia ukamwambia jitieni moyo, mama ameenda kupumzika, ukasimama nao. Tabia ya kutiwa moyo ni ya kishetani. Yesu anasema njooni kwangu wenye kiu na njaa ya haki, miito ya maji itatoka kutoka ndani yenu. Na hii alisema akimaanisha Roho wa Bwana atakapokuja. Mbona umekauka kila siku, huna mafunuo? Basi mtoto Samueli akamtumikia Bwana mbele ya Eli. Unajua Eli alikuwa nani? Eli alikuwa ameishiwa na upako.
Eli alikuwa ameishiwa na upako. Nataka nikusome mahali ingine. Kabla mlango wa 3 kifungu cha kwanza kisemwe ya kwamba hakuna mafunuo, enda mlango wa 2 wa Samueli wa kwanza. Mungu anasema hivi, Samueli wa kwanza mlango wa 2 kuanzia kifungu cha 28 tutaendelea mpaka kifungu cha, niseme kifungu cha 30. Je, sikumchagua yeye? Sasa nazungumza kuhusu Haruni, katika kabila zote za Israeli, ili awe kuhani wangu, apande madhabahuni kwangu na kufukiza uvumba na kuvaa naivera mbele zangu. Nami sikuwapa watu wa mbari ya baba yako dhabihu zote za wana wa Israeli zilizotolewa kwa moto? Kwa nini basi mnaipiga teke dhabihu yangu na sadaka yangu nilizoziamuru katika maskani yangu, ukawaheshimu wanao kuliko mimi? Unamuona Eli aliwaheshimu watoto wake kuliko Mungu, mpate kujinenepesha kwa sadaka zote za watu wangu Israeli. Ukisoma story ya watoto wa Eli, walikuwa chukua nyama zile kubwa kubwa, alafu walichukua wasichana wazuri wazuri wakafanya washerati nao. Eli akaambiwa hasikii, Eli akaambiwa hasikii. Mungu akamwambia bastati, kwa sababu hiyo Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, ni kweli nalisema ya kuwa nyumba yako na nyumba ya baba yako itakwenda mbele zangu milele. Lakini sasa Bwana asema, jambo hili naliwe mbali nami. Kwa maana wao wanaoniheshimu nitawaheshimu, na wao wanaonidharau watahesabiwa kuwa si kitu. Sasa mimi nashukuru Mungu kwa sababu huyu ni faraja yangu na Bwana amenipatia, tuko pamoja, tuna miaka mingi sasa tumekaa pamoja. Nashukuru Mungu sana kwa sababu na yeye pia amenijua, naye anatiwa moyo na Bwana. Tulipooana, hata kabla tuoane kwanza, alipita mtihani. Mamake alipata upofu wa kishetani. Alikuwa kipofu kama mwaka mzima. Akampeleka, hata mimi kasaidia kumpeleka mpaka kwa hospitali zile kubwa kubwa. Tulikwenda Mombasa tukatafuta the best doctor. Nilisema tafuta daktari ambaye anajulikana Mombasa yote. Tukaenda kwa Mhindi mmoja, akasema the best doctor hapa wa macho ni mmoja tu. Akaenda akampima mamake huyu, akamwambia kulingana na utafiti wetu wa macho Uingereza, India, Kenya, Amerika, mtu akifika hali hii huwa hakuna reverse, hawezi kuona tena. Kwa hivyo kamchukulie fimbo nyeupe na ujifundishe kutembea naye. Huyu aliambiwa hivyo tukiwa sote. Tulirudi nikamwambia, niliwaambia enda kwa Mungu umuulize what next, wacha kulialia. Yesu anasema omba, kama havikuwa tafuta, si ndio? Alafu kama vile washirika wazuri. Huyu alikuwa mshirika wangu. Baadaye mimi nilioa mshirika. Maana yake najua nyinyi wachungaji mnasema usioe mshirika. Hiyo ni maneno yako. Mungu akisema oa oa. Nilioa. Sikia. Akasema sasa pastor, macho yako unajua ni hivi. Nikamwambia basi tufunge. Sasa nikaanza kumtia moyo. Tukasema tuchukue siku 3 tufunge. Simwasema mambo ya kutiana moyo. Ile Jumatatu asubuhi ndio hati nimesema sitakunywa chai. Roho akaniambia hiyo si kazi yako, hiyo huduma si yako, hiyo ni ya huyo dada. Wachana na mambo ya kufunga. Enda ukamwambie Bwana amesema sitafunga, sitakusaidia, hiyo ni mambo yako na Mungu. Naweza mwambia mtu hivi?
Akiwa yuko kazini kwake, huyu ni computer woman. Yeye ni wizard wa makompyuta. Nikamwambia Bwana ameniambia funga wewe, mimi sifungi. Mshirika pastor akwambia hivyo, wewe unafanyaje? Si utahama kanisa? Bwana ameniambia hiyo si yangu, ni yako. Akafikiri ni mchezo. Kaenda nikakula. Lakini usiku wa Jumatano nafikiri au Jumanne hapo, kama Jumatano Jumanne, akaniambia nimeona mama ameletwa usiku hapo, kichwa yake kafunguliwa. Nikaambiwa enda ukakemeze 3 dots ndio zinasumbua mamako na mamako ataona. Alipokuja niambia hiyo maana, nikamwambia kesi kwisha, kwisha maneno. Wacha mambo ya kompyuta sasa, funga, enda nyumbani na usiende kuombea. Oh Mungu naomba afunguke macho. Si kazi ya Mungu. Ushaambiwa enda ukanenee. Huyu alienda kanenea kwa mamake. Wewe pepo upofu toka, uachane na huyu mama. Mamake baada ya wiki alishuhudia akisema aliona pepo anakuja anasema sasa tumefukuzwa, tuchukue huu upofu tukapatie mwingine. Wakaanza kungoa upofu wao. Haleluya. Mama akafunguka macho, akarudi kazini mpaka ameretire. Sasa mimi na huyu hatutiani moyo. Anatiwa moyo na Holy Spirit, natiwa moyo na Holy Spirit. Kama kuna kutiwa moyo, maana yake moyo wangu na kasoro, kwa hivyo sina nilikuwa nimpatie wake wangu. Tunatembea pamoja. Fellowship with the Holy Spirit inakufanya unafanya makubwa. Kwa sababu unapotembea na Roho wa Mungu hutakosa neno la Roho. Inasema kwa sababu umekosa kuniheshimu na mimi sitakuheshimu. Na kwa sababu sitakuheshimu sitakupatia maneno yangu. Mimi nasikitika ninapoangalia YouTube, kuna sarakasi nyingi sana. Ninasikitika ninapoona watu wamekuja kwa kongamano kama hivi, halafu mchungaji anayesimama hana neno, ana maneno. Utatoa hesabu. Watu wangu wanaangamizwa. Imagine Mungu ndiye ambaye anaota kidole watumishi wa Mungu, wanasababisha watu wake wanapotea. Halafu wewe unaitwa kiongozi wa Sunday school, wewe unaitwa kiongozi wa youth, wewe unaitwa mzee wa kanisa, wewe unaitwa pastor, hauna time ya neno la Mungu. Funga virago utoke kwa jina la Yesu. Mwingine achukue uongozi. Afadhali uingie mbinguni kama mshirika kuliko uende jehanamu kama bishop. Asante. Lakini usinisomee tukifika nyumbani kwamba nimekusimamisha. Tunatembea pamoja. Sijaanza kufundisha, Naanza umuhimu wa fellowship. Umuhimu wa fellowship. Mimi nimetembea maeneo mengi. Nimekutana na vitu vingi sana. Nimekwambia miaka 40, miaka 40 ya kazi hiyo. Si ni siku nyingi sana. Nimetembea kwingi. Nimeona mambo mengi. Na hakuna hata moja limenibwaga. Hakuna. Yalikuwa magumu sana. Hata nikwambia utashangaa. Lakini magumu nikiwa na Mungu ambaye alisema iwe ikawa, kuna ugumu gani? Neno gumu ni kwa mwanadamu, si kwa Mungu. Siku moja Bwana akaniambia hivi, Kizungu, do not look at the appearance of a demon, nor the difficulty of a situation. Speak the word and all shall be well. For the power in you is the power that created all things. The devil does not have this power. He is therefore no match for you.
Niliandika hiyo. Niliambiwa 1997 hiyo maneno. Nilikuwa nimeenda mahali na wachawi wameniinukia, alafu nilikuwa nimefundishwa Bwana Apostle, ile mafundisho naambiwa you must have a backup of intercessors. Ngoja nikwambie pastor, kuna kwengine hakuna intercessor, ni wewe peke yako na Mungu. Na hapo nilikuwa peke yangu na Mungu, na nimezingirwa na nguvu za mashetani mpaka nasema itakuwa koje. Sasa mwisho nikawa nakumbuka mhubiri fulani akasema there are other demons who are so high, alone you cannot fight them. Nikawa nimepata hiyo elimu potovu. Yesu alisema wanafunzi walipokuja kutoka kuhubiri walisema, Bwana, tumetoa pepo wengi sana. Yesu akamwambia, sikizeni, nilimuona shetani akishuka kama umeme, Luciferi mwenyewe. Na aliyemuona ni nani? Ni Yesu. Akasema, lakini nimewapatia uwezo na mamlaka juu ya nguvu zake zote. Alafu wewe pastor unasimama unaambia mtu kuna pepo wengine huwawezi, wakubwa hao, wewe wachana nao, wewe ni mpotovu. Bwana Yesu anasema nimemuona shetani mwenyewe ameshuka kama umeme, na anaambia wafuasi wake ambao hawana roho wa Mungu, na ukichunguza hata hawana ufahamu wa neno, si walimwacha. Lakini kwa sababu Yesu amesema nimekupa, umepokea. Kwa hivyo kuna mafundisho yanayopatia watu mipaka. Wachungaji, wacheni kufundisha your personal failure experiences. Kazibandika watu. Siku moja nikaambiwa waambie wachungaji wamesimama katika nafasi iliyo juu kuliko mchawi yoyote eneo lao. Nami naomba niwe nanyi wachungaji. Mimi nikisimama hapa niambie washirika, hilo hamtaweza kufanya, mtapigwa. Umepatia idhini kila pepo ambaye yuko hapo amesikia, mshirika wako kajaribu kufanya hivyo atapigwa, maana yake wewe umesema. Spiritual authority ina watu wawili duniani, Mungu na wewe. Narudia tena, si tuko hapo? Mamlaka ya kiroho duniani ina Mungu na wewe. Mimi nikiwa hapa sasa, kama sasa apostle yuko hapa sasa, sauti yake ikinena, hakuna mwingine anapinga isipokuwa Mungu. Aseme mwanangu, hiyo umesema, hakuna mchawi, hakuna shetani, hata nani yoyote. Ngoja nikwambie, nilizungumza siku moja na wachungaji, nikawaambia milima iko mara nyingi. Maandiko yanasema katika mlima wa Bwana, si ndio? The mountain of the Lord. Kuna wachungaji na mitume. Kila mtu anayetumwa mahali ana mamlaka tofauti ya mchungaji mwingine. Kuna wewe umesikia kuhubiri, halafu apostle anakutuma mahali. Ukienda hapo mahali umetumwa na apostle, usitete wachungaji wengine hujua alikujaje. Hao niliambiwa na Bwana. Apostle, hata wachungaji 500 wakaungana hawezi kumlaani. Kuna wachungaji wanalaani wachungaji. Kabla tunasikia hapo apostle alilaaniwa hapo. Haiwezekani. Kuna wachungaji kama kina Timotheo na Tito. Kuna wachungaji kama Barnaba. Na kuna wachungaji kama Paulo. Nirudie hiyo tena. We are not equal. Sasa mtu anaposimama kama kiongozi, tafadhali stay in fellowship with the Holy Spirit. Get the word of the now. Hiyo ndio inaokoa watu.
Ninasikia mzigo kwa sababu leo hii makanisa yamekosa chakula cha roho, yanakula makapi. Na ndiposa leo wanaoziwa misumari wananunua. Juzi nilipokwenda kule Wundanyi, kuna mtu mmoja alisema, pastor alisema mke wake alichukua kitambaa cha nabii fulani Mombasa, akiwa na homa anatoa uzi anatafuna. Umesikia maneno? Ni kwa sababu hapo alipo analishwa makapi. Mahali popote kondoo wanalishwa makapi hawashibi, wakiona ngano watafuata. Naeleza umuhimu wa ushirika, lakini somo langu taenda kwa baadaye. Maana sasa nataka kutoka saa hii saa 7:30 twende tukale kwa dakika 2. Alafu sasa nifundishe fellowship. Ninaomba wachungaji wenzangu turudi, hata kama una theolojia, we ni doctor, we ni nani, haisaidii kama utakosa kuwa na ushirika na Mungu. Mwisho utafanana kama Eli. Torati imejaa, imewekwa kwa madhabahu, lakini hakuna neno la Roho. Na neno la Roho ndilo uzima wa kanisa. Na neno la Roho halipatikani isipokuwa unakuwa na nafasi na yeye. Purposeful time with the Lord. Hauendi kuomba kwa sababu na shida. Unafanya ushirika na yeye. Mumezoeana mpaka sauti yake unaijua. So nasikia vile apostle anasema napeleka gari naambiwa Zion, Zion, Zion. Anaona Zion ni hii anapeana. Alikuwa amefunga akiomba hapo kwa gari? Hapana. Fellowship. Fellowship, fellowship, fellowship na Mungu wapendwa, tuienzi. Hiyo ndio shida kubwa ya wachungaji, ndio shida kubwa ya Wakristo. Tuna muda mwingi wa kusocialize na mtu wa kawaida kuliko Roho Mtakatifu. Hiyo ndio shida. Alafu wachungaji, acheni kuwa na wakati mwingi mnapatia shetani nafasi azungumze kwa kanisa zenu. Shetani ni muongo na baba wa uongo. Mnaacha mafundisho, mnasema sema sema, he, ulitoka wapi? Ukakuaje? 2 hours pepo anahubiria washirika wako. Alafu ukiondoka hapo, pepo alienda, alichukua 2 hours alizungumza. Ngoja nikwambie, T.L. Osborn alitufundisha hivi. Mimi nilikuwa mwanafunzi wa T.L. Osborn by the way. Alikuja akatuambia, when I am teaching, ninapokuwa ninafundisha, hata mtu akilipuka pepo ninasema toeni nje, na sitaki mtu aende kule, arudi hapa ndani. Namaliza kusema hivi, shetani anajua umuhimu wa neno la Mungu kwa kanisa lako. Na kwa sababu anajua umuhimu wa neno la Mungu kwa kanisa lako, na anajua wachungaji wa leo culture yao ni pepo alipuka, umetoka wapi, umeenda wapi, ataleta watu 5. Ukianza kuhubiri watalipuka pale. Ukianza kutoa wanalipuka pale. Now come out, come out. Yule ambaye ni apewe neno hapati. Tactic ya shetani kutoa watu kwa neno. Kwa hivyo unatoa pepo huyu unamaliza. 2 hours gone, watu wameenda. Jumapili kwa ibada nyingine tena katikati ya wiki wanalipuka 7, na wewe ndio unaenjoy hiyo kitu. When I was preaching, demons started to manifest. Hallelujah. I cast them out. It took 3 hours. 3 hours casting demons. You are powerless. You are powerless. Mimi huwa naambia washirika, kama pepo aliingia kwa huyo mtu bila kupiga kelele, atoke bila kupiga kelele. Mimi si babake, si mamake, anililie. Na kama pepo aliingia huyo mtu bila kumgazagaza na kumjaza mchanga, atoke na ampatie mtu wa Mungu heshima yake. Unakuta pepo anaangusha mwanamke anakaa uchi, Zinakuwa wazi, wewe unafurahia. Huyo ni pepo anaibisha mshirika wako. Kataa kwa jina la Yesu. Naambia pepo, kama ulivyokuja akiwa amekaa kwa kiti, toka akiwa amekaa kwa kiti, na nywele yake iwe vile vile imesongwa vizuri. Ni lazima tukomae katika huduma zetu, watumishi wa Mungu, tukomae. Wakristo tukomae.